Tangazo: katika kuadhimisha miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar inawatangazia wananchi wote kutembelea katika tamasha la 8 la biashara linalotarajiwa kufanyika viwanja vya Maisara jijini Zanzibar kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 4 kamili za usiku. Hapa utapata kujionea bidhaa mbalimbali za ndani na nje ya nchi na kupata fursa ya kufahamu majukumu ya taasisi za kiserikali na binafsi. Bila kusahau burudani, vinywaji na vyakula mbalimbali vinapatikana hapo hapo. Hii si ya kukosa. Ni tamasha la 8 la biashara 2022. Nyote mnakaribishwa.
Hakuna mtu wa kutufunga Azam FC. Zaka mwanzoni amezungumza vizuri pale, wamefunga magoli mengi, hongereni kwa hilo. Lakini mliomfunga magoli mengi alistahili kufunga magoli mengi. Japo wewe pia hujasema umefungwa magoli mangapi, tuna rekodi yako. Juzi ulifungwa 8, sijajua huko nyuma kwenye hatua ya makundi ulifungwa ngapi. Kwa hiyo kama timu inaruhusu mabao 8 ya kufungwa, alafu inakwenda kukutana na mnyama ambaye ana Meddie Kagere, unakwenda kukutana na Pape Ousmane Sakho na uzuri wake anamjua Zaka. Anakwenda kukutana na Dennis Kibu, alafu una kipa ambaye ameruhusu mabao 8, sijui mabao 10. Tutawafanya vibaya. Iko ndicho ambacho mimi nakwenda kuhakikisha, na niwaambie tu hakuna striker Azam FC anaweza kupenya ngome ya Inonga, anaweza kupenya ngome ya Joash Onyango, hakuna huyo mshambuliaji. Na Zaka mwenyewe anafahamu
Mimi nafahamu yuko Kola. Kola anafunga goli dunia nzima.
Kola sawa
Yaani goli la Kola limefungwa tarehe 1 na itakuwa goli bora mwaka mzima. Hakuna striker yoyote anaweza kufunga goli kama lile.
nini. Juzi umemuona Sakho alianza katikati ya uwanja anapiga danadana, ulikuwa na hesabu eh?
Tatu, kapiga tatu.
Kumbe unatufuatilia.
Nilikuwa nahesabu tatu kwa sababu nilikuwa nataka nione baada ya Jodi kupiga danana 50, nani anaweza kafuatilia.
Ulienjoy kwa
Kajaribu asikuenjoy tatu, mimi nimezoea 50. Yaani na mtu anapiga danana 50 kwenye mechi na sio anapiga tu hivi. Anapiga mpaka golini. Yaani yule alipiga mpaka akapiga shuti ile mzungumza.
ambaye hayupo hapa
Sasa hayupo. Kwa hiyo nikaja kuangalia baada ya yeye nani? Kuna mtu akapiga danana kwenye hatua tatu akajikwaa akataka kuanguka. Sasa sio kitu cha kuiga. Sio kila kitu kwa kila mtu.
Kwa hiyo niwaambie tu bwana, tuko tayari na hakuna mtu ambaye anaweza akaizuia. Kila saa narudia hili. Najua ni kweli sisi tunakubali tumefungwa mara kadhaa na mara nyingi, sawa.
Mara nyingi kadhaa, sasa mara nyingi kwa mashuti makali
Tumefungwa mara nyingi na sawa. Tumefungwa na ndio shida ya kufungwa hii sasa, umeona unakuwa mnyonge. Tunakubali yote kwamba Azam ametutawala kwenye Kombe la Mapinduzi, na ndio kitu ambacho hatupendi. Najua sisi Simba Sports tunapenda kuwa head ya kila kitu. Sasa hiyo historia ambayo wanajivunia wenzetu ndio ambayo inatukera, inatuuma, na ndio maana Mapinduzi Cup ya time hii tumekuja very serious. Tulianza na kikosi, tumekuja full squad. Kama haitoshi tukaja na jezi mpya maalum kabisa kwa ajili ya mashindano maalum kwa ajili ya Kombe la Mapinduzi. Ni Simba pekee, walobaki wote wamefua jezi zao wakazikausha ndio wamekuja nazo. Kwa hiyo sisi tumekuja tukiwa na nguvu kamili, tukiwa na malengo kamili ya kuchukua taji hili. Mashabiki wa Simba tumewapa kila kitu. Zaka amezungumza vizuri mfano wa Brazil, na uzuri Zaka anafahamu vitu vingi. Mfano wa Brazil, Simba tumewapa kila kitu. Tumewapa ligi kuu ya Tanzania bara miaka 4. Tumewapa kombe la shirikisho mara 2 mfululizo. Tumewapeleka robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika mara 2.
na kufunga magoli 17.
Sawa, tukaenda robo finali. Hawajaridhika mpaka sasa hivi. Kila tukiwaambia wanatuambia hatuoni Mapinduzi Cup. Kwa hiyo mwaka huu tumekuja kukata kiu ya mashabiki wetu. Yaani hakuna, unajua sisi tunafanya kazi kwa mashabiki. Hawa Azam FC wana mashabiki 12 ambao wanapandishaga basi lao lile wanaenea. Sisi tuna mashabiki wengi. Sasa hawa mashabiki wengi wote wakikupigia kelele Mapinduzi, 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 unakuwa ni mzigo mzito. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kutimiza kiu ya mashabiki wetu.